Shalom shalom, mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika maombi ya siku ya leo, maombi ya usiku na maombi haya ya kuharibu kazi zote za giza. Tutatumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, tunapangilia maombi yetu. Tutaanza na wale ambao wanateseka na magonjwa yoyote, ambao unajisikia unaumwa, una maumivu miguu, mahali popote, basi weka mkono wako eneo hilo ambalo linakutesa, na Bwana Yesu anakwenda kukuponya kabisa kabisa kupitia jina la Yesu. Tamka maneno yafuatayo. Sema, Ee Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Tazama, napitia changamoto ya magonjwa, ninahitaji uniponye muda huu kwa jina lako takatifu. Amen. Basi endelea kuweka mkono wako kwenye hilo eneo ambalo nakutesa. Naita nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti inaenda kuondoa kila ugonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako dakika hii na wasaa huu. Tazama mpendwa huyu anapitia changamoto ya magonjwa, nami ninafuta hayo magonjwa, ninayafuta hayo magonjwa, ninafuta huo ugonjwa unaomtesa. Kama ni maumivu ya kichwa yaanze kupotea, maumivu ya kifua yaanze kupotea, hiyo miguu inakutesa yaanze kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Huo mguu wa kushoto pokea uponyaji, mguu wa kulia pokea uponyaji, maumivu yoyote kwenye tumbo lako pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natamka uponyaji, natamka uzima. Kama kuna vimbe zianze kuyeyuka, kila ugonjwa uliokutesa uanze kupotea sasa kwa jina la Yesu. Maumivu yoyote yapotee sasa, yapotee sasa, yapotee sasa kwa jina la Yesu. Kisukari kinachokutesa kiondoke sasa, kipotee sasa, iwe nomo. Presha kupanda ama ya kushuka iondoke sasa, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natamka uzima juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, onekana juu ya mpendwa yule. Ninaomba na yule mpendwa ambaye anatafuta kazi. Yuko kijana ambaye anatafuta kazi, yuko binti ambaye anatafuta kazi, nami ninatamka kwa jina la Yesu ukafanikiwe, ukafanikiwe mahali popote utakapoenda kuomba ajira, ukafanikiwe kuanzia sasa, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninafuta kila nuksi, kila baraa, kila nuksi, kutokufanikiwa kuondoke kuanzia sasa. Nami ninatamka kufanikiwa kwako, ninatamka sasa kwa jina la Yesu, ninatamka sasa kwa jina la Yesu, ninatamka sasa kwa jina la Yesu. Pokea kazi, pokea kuheshimika, uchumi wako kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, nainua huo uchumi kwa jina la Yesu. Roho ya chumurete kwenye biashara yako ianze kuondoka, ianze kuondoka, ipotee sasa kwa jina la Yesu. Naifunika kwa damu ya Yesu, naita wateja, waita wateja juu yako, naita wateja kwenye biashara yako pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu. Pokea wateja kwa jina la Yesu, pokea wateja kwa jina la Yesu. Nawe ambao uko katika kazi, pokea Bwana kwa jina la Yesu. Naifunika kazi ya mikono yako, ukafanikiwe kila itwapo leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba na yule binti ambaye yuko, binti ambaye anatafuta mume. Ni mwaka wangapi huu? Mwaka miaka imekwenda, hampati mume. Kuna roho ya kichawi imefungwa juu ya maisha yako. Ninakuona katika ulimwengu wa roho, roho ya jini mahaba amekamata juu ya maisha yako. Huyo jini mahaba namuondoa kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kifua. Jini mahaba, toka chia kwa jina la Yesu. Jini mahaba uliyekamata binti huyo, anza kuondoka, anza kuondoka, nasema anza kuondoka. Jini, jini simba, wewe ni simba, wewe ni simba. Ulikuja kwenye ndoto, ulikuja kwenye ndoto ukamvesha pete ya kijini huyo binti. Leo ya pete ya kijini ninaikata, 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 ninaitengua hiyo roho ya kipepo, roho ya kijini, usingizi, roho ya kijini kwenye ndoto, toka kwa jina la Yesu. Jini mahaba, achilia binti huyo akaolewe, nami ninatamka tolewa kwa jina la Yesu. Misimu ya ukoo iliyokamata maisha yako ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka kwa jina la Yesu. Jini mahaba, achilia binti huyo. Jini mahaba, achilia kijana huyo. Ulimfanya sioe, ulimsababisha sioe, ulisababisha sioe huyo kijana, nami natamka toa kwa jina la Yesu. Natamka kuoa kwa jina la Yesu. Pokea ndoa, pokea ndoa kwa jina la Yesu. Ndoa zilizosambaratika zikarejea tena upya. Ninakuona katika ulimwengu wa roho umelishwa uchawi kwenye hilo tumbo. Tumbo linasumbua, Ndio maana unakuta kuna kitu kinatembea ndani ya ile tumbo. Walikurisha uchawi kupitia ndoto usiku, ukajikuta unatafuna kama unakula chakula. Ni nyama za kichawi, kuna uchawi unaorisha hiyo irizi. Haya, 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 tapika, tapika, tapika na kutapisha uchawi waliokurisha. Wa uchawi utapike, unatapika sasa, tapika kichefuchefu, kichefuchefu na kutapisha wa uchawi waliokutumia na kutapisha. Kuanzia sasa umesababisha unasikia tumbo kama kuna kitu kinazunguka, hilo ni joka lililokwekwa kwenye hilo tumbo. Haya, joka liondoke, haya, hiyo irizi iondoke kwa jina la Yesu. Pepo ya kichawi kwa jina la Yesu, nguvu za giza, haya achia, tapika, tapika, tapika uchawi, tapika uchawi na kutapisha kwa damu ya Yesu, na kutapisha kwa damu ya Yesu. Tapika sasa, tapika sasa kwa jina la Yesu, na kutapisha uchawi uliokurisha utapikwa sasa kwa jina la Yesu, utapikwa sasa. Roho za giza zianze kuondoka, pepo toka, pepo toka, pepo toka.